Tizama tu hivi juu juu nimeona kwamba ni kitu kizuri sana, maana hakina migongano na kwa sababu mmekaa pamoja, mmekaa pamoja na mmeona umuhimu wa kuunganisha hizi pande mbili. Sasa je, kutakutokea migongano baadaye ni jambo ambalo la kutizama vizuri kabla hatujafikia uamuzi wa kwamba iende kama ilivyo au ni marekebisho gani ifanyiwe. Na hiyo kama nilivyosema, bado tuna nafasi ya vikao kadhaa kupitia na kutoa maoni.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi anasema ana matumaini makubwa kuwa mabadiliko ya sheria ya makadhi yanayofanyika yataondoa utata pamoja na migongano ya kiutendaji katika mhimili wa mahakama hapa nchini. Ameyasema hayo Ikulu Zanzibar alipozungumza na kamati ya sheria mpya ya makadhi na kupokea taarifa ya mwelekeo wa rasimu hiyo inayoongozwa na mwenyekiti wa wakili mwandamizi wa serikali Swaleh Mbaraka. Amesema kutokana na dhamira njema iliyopo, ana imani kubwa kwa sheria ijayo ya makazi itakuwa nzuri, yenye tija, isiyo na mivutano na yenye mwelekeo wa kujenga.
Hapa tulipofikia ni shukuru tu kwa kazi nzuri iliyofanyika mpaka sasa. Ni pamoja na umuhimu wake, lakini unaiona haina vipengele vingi, haichoshi. Unaweza ukaisoma haraka tu, ukaisoma haraka mtu ukapata maudhui vizuri na ukatoa maoni baada ya kufanya hivyo. Kwa hiyo hapa tulipofika nadhani ni sehemu nzuri. Mimi niwatakie mafanikio huko tunapokwenda ili tuwe tuna kitu kizuri zaidi
Aidha, Rais Mwinyi anasema rasimu hiyo itakapofikishwa katika ngazi ya Baraza la Mapinduzi, wajumbe wa baraza hilo watapata fursa ya kuipitia sambamba na kamati ya sheria ya baraza hilo kushauri juu ya vipengele vinavyofaa kuingizwa au kupunguzwa, na amewashukuru wajumbe wa kamati hiyo kwa dhamira ya kuja na sheria mpya ya makadhi kutokana na mahitaji yaliyopo, akibainisha hatua ya kuwashirikisha wadau itaweza kupata mchango wa maoni ya kutosha.
ambapo sisi tutapata nafasi ya kupitia na sisi kwa undani, na tuna kamati yetu ya sheria ya Baraza la Mapinduzi, na wataingia kwenye vipengele, kipengele kwa kipengele, ili kutushauri vizuri zaidi nini kiwepo, nini kisiwepo, nini kitaleta mvutano na kadhalika. Lakini kwa kuwa dhamira, nia ya kuja na hii ni njema, sioni kama tutafika sehemu kukawa kuna utata wowote, kwa sababu lengo ni kujenga. Sote tunatafuta kitu ambacho kitakuwa kinatoa nafasi kwa mahakama hii kufanya majukumu yake, na wakati huo huo kama mlivyosema, kusiwe na migongano na mahakama ile ya kawaida pamoja na mgongano wa kisheria na kikatiba. Kwa hiyo haya mlionieleza nashukuru sana, na mimi naona kwamba hii sheria itakuwa nzuri kwa sababu imewashirikisha pande zote, na sioni kama kutakuwa kuna mivutano sana kwenye hili, zaidi ya kurekebisha pale ambapo tunaona patakuwa na tija zaidi. Na hatua hizo bado zipo, zitachukuliwa, na inshallah nadhani tutakuwa tuna kitu kizuri zaidi kuliko ilivyo hivi sasa.
Naye Jaji Mkuu wa Zanzibar Hamis Ramadhan Abdallah, pamoja na mambo mengine, anasema kuongoza mhimili wa mahakama ambapo ndani yake kuna kadhi mkuu kunahitajika busara kubwa.
Wameshakushana maoni wadau mbalimbali, wamekushana maoni mkoa wa Kaskazini Unguja, mkoa wa Kusini Unguja, maulama wamekwenda Kaskazini Pemba na Kusini Pemba. Na juzi niliwaambia ni vizuri vile vile Mheshimiwa Waziri alijue swala hili, kwa sababu ni swala kubwa nyeti na linatugusa sote. Kwa hiyo walipokwenda kwa Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri akasuggest ni vizuri kwa umuhimu wa jambo hili la mahakama ya kadhi, vizuri Mheshimiwa Rais naye mkenda kumsikiliza.
Mapema mwenyekiti wa kamati ya sheria mpya ya makadhi wakili mwandamizi Swaleh Mbaraka anasema lengo la sheria hiyo ni kuongeza wigo wa kutafuta haki ndani ya mahakama ya kadhi pamoja na kuleta uharaka katika maamuzi ya kesi, na anasema sheria hiyo inalenga kurejesha dhana ya kuwatambua mashekhe wabobezi pamoja na kuwa na taratibu wa kuweka hati mbalimbali na kuweza kutumika katika mahakama mbalimbali duniani. Na alieleza kuwa kwa kipindi kirefu serikali imekuwa ikipoteza fedha nyingi katika kuwasomesha mashehe katika nchi mbalimbali duniani ikiwemo Saudi Arabia kupitia fedha za serikali au za wahisani, lakini matokeo yake pale mashehe hao wanaporejea nchini huachwa bila kutumika.
Hatukwenda mikono mitupu mheshimiwa, tulikuwa tayari Tumeshaandaa rasimu ambayo wangeiona kama ni kutesti na kuona kwamba kipi kinahitajika na kipi hakihitajiki, lakini kipi kiongezwe na kipi kitolewe. Kwanza tunaongeza wigo wa kuitafuta haki ndani ya mahakama za kadhi. Mwanzo mheshimiwa, tulikuwa na mahakama za kadhi ya wilaya, mahakama za kadhi, mahakama ya kadhi ya rufaa tu basi. Ikimalizika hapo, ngazi inayokuja ni ya mahakama kuu. Tukaona maswala yanakuja, mbona nyinyi mmejitanua huko? Mmeanza mahakama mwanzo ya pili, mahakama mwanzo ya wilaya, ya mkoa, mahakama kuu, mkenda mpaka mahakama rufaa, kote mnatafuta haki. Sasa mmetuwekea ngazi mbili tu, alafu na ngazi ya tatu mnakutana nyie huko wengine.
Kupitia sheria hiyo, mashehe hao watatambuliwa ili waweze kutoa mchango wao na kubainisha hatua hiyo itatoa ajira na msukumo katika hati mbalimbali ikiwemo za ndoa kuweza kukubalika katika mataifa mbalimbali duniani. Mwarabu Madi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.